Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa huduma bora za afya kwa hospitali zote za Unguja na Pemba kwa lengo la kuhakikisha afya za wananchi zinazidi kuimarika siku hadi siku. Amesema hayo alipofanya ziara ya kukagua na kujionea hali ya upatikanaji wa huduma katika hospitali ya wilaya Chake Chake iliyopo vitongoji kisiwani Pemba. Amesema ameridhishwa na utoaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa wanaofika hospitalini hapo, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa vipimo vyote muhimu na kupatiwa dawa wanazohitaji bila usumbufu wowote. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema amefarijika kuona kuwa wagonjwa wanaolazwa katika hospitali hiyo wanapatiwa chakula kwa wakati na ratiba ya chakula hospitalini hapo ikiwa imepangwa kwa utaratibu maalum unaoendana na mahitaji ya lishe bora kwa afya ya binadamu.
Wagonjwa wanaendelea kupata chakula vizuri, na haya ni maelekezo, na nielekeze kwamba wagonjwa wetu wote hospitali zetu zote za Zanzibar ambao wanapata kulazwa kwenye hospitali hizo lazima wapate huduma ya chakula. Kwa hiyo niendelee kuelekeza jambo hili kwamba afisa mdhamini na watendaji wote wahakikishe jambo hili linatekelezwa, na chakula ambacho kinapatikana kama ambavyo mmenionyesha leo kiendelee hivyo hivyo. Naamini kila mmoja ataridhika na hali ile ambayo imeelekezwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendelea kutoa huduma hizi kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi wakati akiomba ridhaa ya Wazanzibari kwamba ataboresha huduma za afya ndani ya Zanzibar. Hospitali hizi za wilaya zinapunguza sana matatizo mengi ya kupeleka wananchi kwenye rufaa ambazo zingeweza kutibiwa katika ngazi za wilaya.
Lakini mradi huu ni mradi wa ukombozi ambao mpaka sasa hivi sisi wenyewe hapa ndani tuko na mitungi mikubwa ambayo ina ujazo wa lita 50, mitungi 285, lakini tuna mitungi midogo ambayo inaingiza ujazo wa lita 18 ikiwepo mitungi 8. Jumla tuna mitungi 293. Lakini katika kipindi hiki uzalishaji ambao umefanyika toka kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 2023 ambapo mtambo huu umeanza kufanya kazi ni jumla ya mitungi 4068 ambayo ikiwa na wastani wa ujazo wa lita 162,720.
Tunashukuru Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kutupatia huduma nzuri katika hospitali ya vitongoji. Madaktari wanatushughulikia vizuri, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo, na dawa tunapata vizuri.
Huduma zinapatikana vizuri na wagonjwa wanapokelewa vizuri, wakubwa wadogo wanahudumikiwa vizuri. Kwa hiyo kuhusiana na swala la chakula liko vizuri pia.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ametembelea na kukagua maendeleo ya ukarabati wa uwanja wa mpira Gombani kisiwani Pemba na kuridhishwa na hatua ya ujenzi huo uliofikia asilimia 75 ukiwa unatarajiwa kumalizika mapema mwezi Machi mwaka 2025.
Lakini niseme kwamba nimefarijika sana kwa maendeleo mazuri ambayo kwa kweli binafsi sikutegemea kwamba leo nitayakuta katika kiwango hichi, lakini ndio tumeyakuta na mimi nafurahi zaidi. Na kubwa zaidi limenifurahisha kuambiwa kwamba vifaa vyote sasa vimeshafika, sasa hivi kazi inaendelea tu. Niendelee kuwaomba wakandarasi wetu waendelee kufanya kazi hii kwa kiwango tulichokubaliana, ili uwanja huu uwe na kiwango kizuri kama ambavyo mikataba yetu inaelekeza. Na nakushukuru sana mshauri elekezi wetu chini ya Said kwa maelezo mazuri. Nasi tumejionea hatua ambayo wakandarasi wameshafika. Naamini kama ambavyo ametuambia ndani ya kipindi kifupi uwanja huu utakuwa umekamilika kwa maana ya kufunika kwenye maeneo yote, lakini na zile kazi nyingine zitakuwa zinaendelea ndani ya kipindi hadi ikifika Machi tunaamini uwanja huu utakuwa umekamilika kwa mambo yote.